Watching CFAM TV, House of Prayer.
Twende kwenye kitabu ile ya Ufunuo, ni kuonyesha kwamba hata siku ya mwisho wakati Yesu atakapokuwa anarudi, hawezi kurudi mpaka Roho Mtakatifu amwambie rudi. Amen. Mpaka Roho Mtakatifu amwambie rudi, nimemaliza kazi. Haleluya. Ufunuo mlango ule wa 20 na mlango wa mwisho wa 22. Ufunuo mlango wa 22. Tuanze ule mstari wa 16. Biblia inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Angalia maneno mazito, mstari wa 17, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye naye atwae maji ya uzima bure. Ule mstari wa 17 nafikiri unaona vizuri. Na Roho bibi harusi wasema njoo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Well, nataka tu niongeze hiyo, nataka uone kwamba mpaka dakika ya mwisho, until the last minute, kanisa haliwezi kuondoka duniani kama Roho Mtakatifu hajamaliza kazi na sisi na kanisa. Na hapo tunaona Roho na bibi harusi, yani kanisa, wanamwambia Yesu njoo. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji tuwe tayari na tuwe na uhusiano na urafiki wa karibu na Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye anayetuandaa na yeye ndiye atakayemwambia Bwana Yesu njoo, nimemaliza kazi. Amen. Kwa hiyo iwe usije ukampuuza Roho Mtakatifu. Mtake sana, mtamani sana, kila siku, kila saa, ujazwe, zungumza naye, uwe rafiki naye. Haleluya. Sasa hiyo nilikuongezea tu kwenye lile somo lililopita, na today, leo tunaendelea na lile somo. Wale tumekuwa nanyi, I thank God kwa sababu ya wale tumekuwa pamoja nanyi. Ninaendelea na lile somo la faida ya elimu. Faida ya elimu tumeendelea sana na tuliona faida kadhaa, tulifika mpaka kama ya nne hivi, kama nne, faida nne hivi ya elimu, hasa elimu ya Mungu. Elimu zote ni nzuri, elimu ya dunia ni ya faida, ina faida zake, lakini elimu ya Mungu ndio mimi nakazia sana, maana ina faida nyingi sasa na baadaye. Haleluya. Na tulisoma vitabu kadha kadha kadha, na leo sitaki kurudi pale, nataka tuingie moja kwa moja tuangalie. Hebu tuende kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 4. Timotheo wa kwanza mlango wa 4. Twende pale Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari, tukisoma mstari wa 11 kuendelea. Angalia pale mambo hayo kuanzia mstari wa 11. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona? Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Haleluya. So leo namba is it namba ngapi? Namba ngapi? Wale walikuwa wanaandika is number 3 4 5. Number 5, faida ya tano. Wewe ambaye hukuwepo basi yale yamekupita na leo sirudii kwa sababu japo najua ulitamani labda ni shughuli. So number 5, faida ya elimu. Elimu ya Mungu itakufanya wewe upate kibali. It gives you favor. It gives you favor. Itakupa kibali. Angalia Mtume Paulo anazungumza na mchungaji mdogo, mchungaji ambaye ni Timotheo, ambaye pia ni kijana wake, ni mwana wake wa kiroho, mhubiri wa Injili, japo alikuwa bado kijana. Anamwambia nitakapokuja ama kabla sijakuja na nitakapokuja ufanye bidii katika kuwaelekeza, kuwafundisha katika hali. Anamwambia number 1, anamwambia katika kusoma, fanya bidii katika kusoma na katika kufundisha. Haleluya. Kwa hiyo so Mtume Paulo hakutaka, mwalimu wa Timotheo ambaye ni Mtume Paulo hakutaka tu Timotheo afundishe watu na yeye mwenyewe asome. Alitaka aanze na yeye, fanya bidii katika kusoma, alafu anamwambia na katika kufundisha. Ukifanya bidii katika elimu na kutafuta elimu ya Mungu kwa kusoma vitabu, kwa kusoma Biblia mchana usiku, ukiendelea kutafuta hata katika ibada kama hii na darasa hili la Roho Mtakatifu, lazima utakuwa mtu tofauti, utapata kibali. Na hicho kibali itakupeleka mahali ambapo hukufikiria na hujawahi kuwaza katika maisha yako kama utakuwa hivyo. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Napenda haya maneno sana. Baada ya kumweleza katika mambo yote na kuagiza na kuyafundisha, mambo haya uyaagize na kuyafundisha. Na hata kama wewe ni kijana, usiwe mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa wanaoamini na wasioamini. Katika usemi wako, katika mwenendo wako, na katika upendo, na katika imani, na hata katika usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kufundisha. Haleluya. Fanya bidii katika kusoma na kufundisha. Kama kuna jambo ambalo limekuwa nadra, limekuwa duni sana katika wateule katika kanisa la Bwana Yesu, ni hali ya kufundisha, ni hali ya watu kusoma, kupenda kusoma. Watu hawataki kutafuta elimu, hasa elimu ya Mungu. Na hata hii elimu nyingine, unajua kama upendi elimu, unajua siku ile utajua umuhimu na utamu wa elimu ya Mungu, hata hii elimu nyingine utatafuta. Amen. Utatafuta kwa bidii. Mimi nilipojua elimu hii ya Mungu, nikafahamu vizuri, nikatamaa kwa undani, kwa kusoma, kwa kufundishwa, kwa kuhubiriwa, kwa kusoma vitabu, ilibidi nitafute hii elimu nyingine. Maana kule nyuma singeweza kusoma. Sababu nilipendwa, niliwaambia jana, niliwapatia ushuhuda ambao unajua kila mmoja ilimgusa. Ambao sikuweza kusoma kwa sababu wazee wetu wa Kimasai, kama alimpenda mtu, akimpenda mtoto wake, na hasa wale wa zamani, anahakikisha huyu aende kusoma, huyu ni wa kuchunga mali, Kuchunga ng'ombe, mbuzi, punda, kondoo, hiyo ndio kazi ya maana anapendwa sana. Lakini wale walikuwa wapendwa sana ndio wanapelekwa watu waende huko, ya wacha huyu aende, maana hajui kutunza ng'ombe, hajui kutunza, aende huko apotee huko kwa Waswahili huko na Bwana Yesu atusaidie. Sasa mimi sikupata maana, sikupata elimu wakati nilipokuwa kijana, nilipokuwa mtoto. Wewe una neema kubwa, maana ulianza nursery school. Ulianza nursery school, sijui baby, uende top. Kama hawa sasa wana neema sana. Baby, top, sijui middle na kuendelea na kuendelea. Sisi tulikuja kutafuta tu tukiwa watu wazee tu na watu wazima, ndio tukapata elimu hii, elimu ya dunia na baada ya kupata elimu ya Mungu. Lakini elimu ya Mungu hii ambao Mtume Paulo anamwambia Timotheo, fanya bidii kutafuta kusoma na pia kufundisha. Hiyo elimu ndio ilitupatia ingine. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Are you getting something? Unapata kitu kweli ama ni wapi? Inasaidia wewe ama wewe mzee anapoteza muda? Maana tulishasoma, kwa hiyo hatuhitaji elimu nyingine. Wewe hapana, nataka ingine, sio? Imekutosha ile ya zamani. Oh, read la buza. You need education. You need knowledge. You need wisdom. Unataka hizi vitu. Hii elimu ya faida, ina faida. Amen. Ina faida. Let me add you. Wacha niongeze, angalia mstari, angalia Danieli ile mlango wa 10. Daniel chapter 10. Daniel chapter 10. Hii wewe kama upokei, watu wengine wako huku nje, outside there, wanapokea, na wale wako nje wanatazama kwenye mtandao, wale wanatazama kwenye sehemu mbalimbali. I know wengine, hata wengine walikuwa wanategea leo wanasema kwamba wanajua baba yao, wanajua mwalimu Mwanda, leo watasimama na I know, najua sasa hivi wengine wako, hata wengine wako online kule America, kule South Africa, kule sehemu ya East Africa, Rwanda, Burundi, Uganda, mahali popote nimefundisha. Kule Israel, Ethiopia, Egypt. I know they are following. Praise the name of Jesus. So hii sio hii tu. Sio tu hii mimi nafundisha hapa. No, we are preaching the word. We are preaching to the world. Tunahubiri hii injili ya uzima, watu wapokee, maisha yao ibadilike, wapate faida ya elimu hii ya Mungu, maisha yao yapate wokovu na uzima. Daniel chapter 10 verse 11. Akaniambia, Danieli, mtu apendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kwima kwima, kwima wima, maana ukasimame kwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza moyo wako ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unasikia? Apendwaye sana yafahamu maneno haya. Ile mstari wa 12 ndio iko pale ujumbe. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu, knowledge, ufahamu, kutaka maarifa. Sijui who have an English Bible? Nani ana Biblia Kiingereza?
Nani you have an English? Mimi ninayo, but it is there. Iko kujua. Kuna mtu aliye na mwalimu. Yes, 10:12. My God.
He said to me, "Don't be afraid, Daniel,
Yes. Don't be afraid, Daniel.
for from the first day that you set your heart to understand and
From the first day that you set your heart to understand
to humble yourself before your God,
and humble yourself before your God.
your words were heard, and I have come for your word's sake."
Yes. Yes, and I have come for your own sake. Hallelujah. Elimu ni ufahamu, understanding. Ni elimu, faida yake. Kwa nini elimu ni faida? Kwa sababu inakupatia ufahamu, understanding. Kama upati elimu, kama hujapata elimu, kuna vitu vingine huwezi fahamu. Kuna vitu vingine huwezi kuunderstand. Kama saa hii kijana, hii mtu ni mtumishi ambaye anafanya hii kazi ya, kama sio elimu, kama sio ufahamu, angeweza kufanya kazi hii. You can't hata kuoperate hizi vitu inahitaji elimu. Operate this one, hii ni ile ndogo ile. You need understanding. Unahitaji elimu, unahitaji ufahamu, unahitaji maarifa. Haleluya, ili uweze kuelewa vitu vingine. Mungu anamwambia Danieli, Danieli mtu apendwaye sana, tangu siku ile ulipotia moyo wako kutafuta ufahamu, maneno yako yalisikiwa, na mimi nimekuja kwa ajili yako. Haleluya. Utakapotia moyo wako katika kutafuta ufahamu, kutafuta elimu ambayo inakupa ufahamu, Mungu atashuka na kukusaidia. God will intervene. Mungu atashuka na kushughulika na kukusaidia na kukuwezesha kutimiza maono na malengo ulionayo. Lakini kama utatia, kama wewe utakaa tu unasema, acha tu nikae, Mungu anajua tu, sijui. Acha niongoje tu Mungu siku yangu. No, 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 no. Ni lazima, angalia, Daniel alikuwa anaomba ili apate, tutaona ni nini alikuwa anatafuta. What is nini alikuwa anatafuta? Kwa kufunga na kuomba majuma matatu, majuma sijui siku 20, majuma matatu siku 21, siku wakati mwingine macho siku 3, wakati mwingine anaomba siku hii, wakati mwingine anafunga na kuomba hii, anaomba na kuungama dhambi kwa sababu ya hii, kwa sababu ya watu, kwa sababu kuna kitu Danieli alikuwa anatafuta. Amen. Hata kujua haki zako. God bless you.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.